Kwa majina naitwa Paul Kisabo, ni wakili na ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalotetea watetezi wa haki za binadamu na lina jumla wanachama 300 hadi hivi sasa, na wanachama hao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya haki za wanawake na watoto, katika eneo la haki za binadamu kwa ujumla, masuala ya haki za kijamii na kiuchumi na maeneo mengine. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 tunatoa mafunzo kwa wanachama wanaotetea pamoja na mashirika mengine ambayo wanatetea haki za watoto takribani 40, na mafunzo haya yanalenga kuwafundisha namna ya kuandaa ripoti kivuli au shadow report, kwa sababu Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa na ya kikanda ambayo inahusiana na haki za watoto ikiwemo mkataba wa haki za watoto. Na katika mikataba hii serikali huwa ina nchi inapaswa kuwasilisha taarifa ya hali ya haki za watoto, ukiangalia katika nyanja zote: kiuchumi, kijamii, kisiasa, kitamaduni, na kila baada ya miaka 4 au 5 Tanzania huwa inawasilisha ripoti. Lakini pia mashirika sasa haya ya haki za binadamu ambayo yanatetea haki za watoto nayo pia yana wajibu wa kuandaa ripoti kivuli au shadow report ambayo pia na yenyewe yanawasilisha kuhusiana na hali ya haki za binadamu, hasa ambazo ni za watoto kwenye nyanja zote, ukiangalia kiuchumi, kijamii, kisiasa, kitamaduni. Lakini pia ripoti hizi huwa ni sehemu ya kuangalia utekelezaji wa mapendekezo ambayo yanatolewa, kwa sababu hizi kamati ya masuala ya watoto huwa inafanya monitoring au ufuatiliaji kuangalia utekelezaji wa mapendekezo ambayo yanakuwa yanatolewa kwenye ripoti zilizopita kuhusiana na hali ya haki za binadamu kwa nchi husika, sio Tanzania tu peke yake, kwa sababu hata nchi zingine zinawasilisha hizi taarifa, lakini kwa sababu sisi tuko hapa Tanzania tunaongelea specific kwa Tanzania kwamba nchi Tanzania pia nayo huwa inawasilisha hizo ripoti, lakini pia na haya mashirika ambayo yanatetea haki za watoto huwa pia yanawasilisha ripoti sambamba na Universal Periodic Review, mapitio ya mara kwa mara ya hali ya haki za binadamu ambayo pia mashirika huwa yanatoa taarifa yake au hiyo shadow report kwenye international mechanism, kwenye taasisi za kimataifa ambazo zinafanya monitoring ya masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo leo tunajifunza, tunafundisha hasa mashirika haya kuhusiana na sheria ambazo zinasimamia, taratibu ambazo zinasimamia, ripoti akiwa kuandaa ripoti iandaliwe kwa mfumo gani, lakini pia ni kuwakumbusha mapendekezo ambayo ya miaka ya nyuma, lakini pia kuangalia kama kuna utekelezaji ukoje, hali ikoje, haki za watoto zipoje nchini na utekelezaji wa mapendekezo upoje. Kwa hiyo ni kuwapitisha mashirika haya ili waweze kufahamu, kwa sababu pia ni muhimu kujikumbusha. Kuna mashirika mengine ambayo ni mapya yameanzishwa hivi karibuni, hayafahamu hizo taratibu. Kwa hiyo ni muhimu haya mafunzo sasa ambayo wanashiriki leo kujifunza kuhusiana na hiyo mikataba ambayo inasimamia, taratibu ambazo zinasimamia, lakini pia na kuangalia ripoti za miaka ya nyuma pamoja na kuangalia hali kwa ujumla ya masuala ya haki za watoto nchini. Asante.